Mwananchi aliyefahamika kwa jina la Mzee Lucas Joseph, mkazi wa 14 Kambarage wilayani Geita, amewalalamikia baadhi ya maafisa ardhi katika halmashauri ya mji Geita kwa kushindwa kumpa hati za viwanja vyake ambavyo tayari amekwisha lipia, huku akisema amekuwa akitumia gharama kubwa kwenda kufuatilia hati hizo kutokana na umbali uliopo. Akitoa kero hiyo katika kikao cha mkuu wa wilaya kilichoandaliwa kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi kilichofanyika katika mtaa wa Shirabera Sokoni, kilichohudhuriwa na wakuu wa idara mbalimbali kwa ajili ya kutatua kero za wananchi. Mwananchi huyo amesema yapata sasa muda mrefu, huku akimuomba mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba kuingilia kati changamoto hiyo.
Kuja kwako hatujaja tushtakiane, tunaweka mambo sawa, au sio ndugu yangu? Sahihi. Lengo letu, nimesikia wanasema wanaolipa kodi hapa ni wanne, alivyosema mkurugenzi, huku ni wawili. Naweza akakubali, lakini hawa wanatakiwa muongozo kama tulivyokaa hapa, wenye kero tujue. Mimi sipendi mtu aninukuu vibaya, ni mzee lakini Kasimu kangu hapa. Ni kweli hili zoezi la ulipaji wa viwanja kushalipa. Mimi nafikiri kwa mtu anaweza akanisaidia, mimi mzee, lakini ukilipa tu kanaingia kwenye system. Kwa hiyo tufanye vitu kwa system. Hatushtaki mtu, lakini tunataka uhalisia. Ukitaka pasha kaende mpaka juu. Mimi naenda nalipia, alafu sipewi hati, nakaa miaka 3. Nikija kwenda angalia hiyo ya kulipia kila mwaka inakuwa inajidabo. Kwa hiyo inakuwa ni hela ndefu. Na hizi hati kweli zipo tunadai na tulishalipia, inaonekana mle na majibu, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Zamani hapa ilikuwa ni karibu, kule ni mbali. Ombi langu kuanzia hata kesho, ambayo tulishalipiwa na hatujapewa miaka tangu 22, tujue shida ni nini. Ukienda njoo kesho, ukienda njoo kesho, mpaka miguu inauma, nauli ya kwenda kule 700, kurudi mia ngapi? Hiyo kero nipo, hatushtakiani sana kwa sababu ushahidi uko hapa. Na ukijaribu kufuatilia nakwambia hii nyingine inatakiwa ongeze hela kadhaa, hii nyingine ufanye hivi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi upande wa ardhi. Tunaambizana ukweli, tunaambia, lakini pia tupewe elimu. Ni wengi wamelipia lakini hawana hati. Lakini kama utakuwa mnakaa hivi tunaelimishana, hata ambaye hakutaka kulipa atalipa kwa sababu amepata mwongozo. Sasa inafikia hatua zile ofisi unaogopa kwenda kwa sababu nenda rudi, nenda rudi, unakata tamaa. Angalia hapo, nimeshalipia, sina hati sehemu baadhi ya nyumba, lakini nishalipa. Ukiniambia tuende ardhi hata kesho, tutaenda na tunaenda kujinasia kule, lakini sitaki tufike kule. Kwa hiyo kila mtu acheze pati yake ili tupate kinachotakiwa. Cha pili, tuna shule hapo ya 14 Kambarage. Ina watoto karibu 1800 au 2000. Ina matundu 6 ya vyoo, ya wanawake 3, ya wanaume 3. Kwa mtu anayetaka hata kesho, mkuu wa wilaya unaweza ukaenda ukahakiki ukaangalia. Naenda haraka haraka. Hii TARURA si tunalipia hizo hati hapo, lakini vile viwanja vyetu tunakuta kwa vile umepima wanakuja na kuwekea kadaraja hapa kakarabati. Kwa hiyo yale maji yote yanaingia kwako na huku serikali inakudai wewe ulipie hicho kiwanja. Yameangusha miti, miti inaenda piga nyumba ya mtu, inabidi tena uanze kulipa wewe. Na kama haamini mtu yote aje hata leo au kesho nimuonyeshe. Kwa sababu mimi najitahidi kulipa serikali, kila kitu mimi nalipa. Mimi ni mzee lakini siishi wanavyofikiria. Nalipa. Kwa hiyo haki yangu unapoidai kwamba imeangusha, tunaangalia source ni nini. Source ni ile daraja uliloniwekea kuingia kwangu wakati mimi ardhi nailipia, ni haki yangu imiliki. Kwa hiyo kwa wilaya mimi niendelee ili zoezi liwe endelevu na lisikomee hapa, liende 14 Kambarage liende, tuna kero nyingi.
Kwa upande wake, afisa ardhi kutoka halmashauri ya mji Geita Bwana Mashiri Mashiri, baada ya kuibuka kwa kero hiyo, amesema zoezi la urasimishaji limeanza toka mwaka 2012, karibia maeneo yote yamefikiwa, huku akiahidi kukamilisha changamoto ya mwananchi huyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeanza shughuli za urasimishaji wa mji wetu tangu mwaka 2019 na kwa ujumla karibu mitaa yetu yote imefikiwa na urasimishaji. Kwa hivyo ipo changamoto ya wananchi wetu kwa kiwango kikubwa, akishapimiwa anajua sasa kazi imekwisha, lakini kuna hatua inayofuata ya umilikishaji ambayo mzee wangu hapa anaongea. Tunashukuru kwamba mzee wangu ameshakamilisha mchakato wa kurasimisha viwanja vyake. Kwa hiyo changamoto inaongelea hapa ni ile ya kumilikishwa. Napata shida kidogo alipokuwa anafika kwenye ofisi zetu, sijajua ni nani alikuwa anamhudumia. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nichukue mawasiliano yake na kesho nitampata alipo, nitambeba, nitamleta ofisini nimhudumie.
Naye mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba Ameiagiza idara ya ardhi halmashauri ya mji Geita kupitia mkurugenzi wa mji Geita kuanza mara moja kliniki ya kusikiliza changamoto za migogoro ya ardhi ikiwemo kutoa elimu ya urasimishaji kwa wananchi kuanzia mwezi Mei mwaka huu.
Ninyi mna zile U zenu, si ziko U ngapi zile? Si utambuzi, halafu upimaji, upangaji, umilikishaji, ziko U nne.
Maji, umilikishaji. Umilikishaji. Ndio.
Sasa baadhi ya vitu watu hawavielewi vizuri.
Sawa.
Wajibu mlionao kama idara, andaeni mazingira ya kuwa na kliniki maalum ya kukwamua changamoto ya urasimishaji, ili mshuke chini kwenye mitaa mzungumze hoja ya urasimishaji, waelewe vizuri kwamba hatua ambayo mmeshafanya, tumeshawatambua, mmeshapimiwa, mmeshapangwa, ili uweze kumilikishwa kuna gharama utakayoilipia kwa ajili ya kupata hati miliki.
Ndio.
Fanyeni kliniki ya ardhi kwenye mitaa yote ya Geita mji, mkwamue changamoto ya urasimishaji.
Asante.
Tumeelewana vizuri?
Nashukuru sana.
Lini mtaanza?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kliniki za ardhi tumekuwa tukizifanya kila mara. Hata mtaa wetu wa Kilabela, tulishafanya.
Maalum kwa ajili ya urasimishaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti ni shahidi.
Mimi nataka maalum kwa ajili ya urasimishaji.
Tumefanya kwa ajili ya maalum kwa ajili ya urasimishaji. Mitaa karibu yote ambayo ni ya urasimishaji tumekwisha anza hizi kliniki za ardhi. Hapa tumefanya, nafikiri tumefanya kliniki mbili.
Walifanya lini mwenyekiti? Bwana.
22,
Sasa mtaalamu, hata kama ingekuwa 2022, tuna 2023, miezi yote 12.
22, 23.
Mkurugenzi.
Kilabela oye! Bahati nzuri nina ufahamu wa kutosha kwenye hilo eneo na ninaomba tuelewane hivi. Zoezi la urasimishaji maana yake unatambua makazi. Kiswahili huwa sio kizuri sana, huwa wanasema ni makazi ya maeneo zagazaga, yaani yale ambayo yamejengwa kabla taratibu za upangaji na upimaji wa miji hazijakamilika, na kwa vyovyote vile lazima lifanyike ndani ya muda fulani, liishe likamilike. Kwa hiyo anaposema walifanya kliniki, tafsiri yake ni kwamba ni lazima ule muda tunaopeana elimu, tunapeana elimu, tunapeana elimu uwe na ukomo, kwamba sasa tunahitimisha hili zoezi ili tusiwe tunarasimisha milele, kwa sababu tunarasimisha katika kipindi chenye ukomo fulani, hapo baada ya hapo tunaendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo inawezekana katika kipindi kile walichokuwa wanafanya hivyo, watu wengine walikuwa hawaelewi hili zoezi litakuwa endelevu. Hapana, zoezi la urasimishaji lazima lifikie mwisho wake. Sasa kwa maana hiyo inabidi tuwe na utaratibu ambao tutakubaliana hapa kwamba sasa tunakuja ili tuhitimishe zoezi. Tumetambua, tumepanga, tumepima, lakini ili umilikisho upate hati miliki, zipo gharama ambazo zinalipwa moja kwa moja kwenye Wizara ya Ardhi, hata sio halmashauri. Huyu ndugu anakupa control number kulingana na ukubwa wa eneo lako, unalipia ili hati iweze kuandaliwa na ofisi ya kamishna, sisi tukukabidhi tu. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tutaweka ratiba kwenye maeneo, na kwa sababu wewe ni mkazi wa hapa na hili ndio eneo lako la kwanza, na kwa heshima ya wazee basi tuanzie hapa, na kwa sababu tunakamilisha zoezi moja pale pale kwenye eneo letu jipya la upimaji la stendi Usindakwe, ninaomba nisiahidi kwa wiki lijalo.
Muanzie hapa hapa Kilabela hapa. Sawa.
Kuna kazi maalum nimewapa wanafanya pale, na baada ya hapo wiki la kwanza la mwezi wa 4 sisi ndipo tutakapoanza kambi yetu rasmi hapa, ili ile kazi ya pale pia ikamilike.
Mimi nakuongezea bonus. Mwanzo wa mwezi wa 5 kliniki ianze hapa. Kwa hiyo maliza, mjipange vizuri mwezi wa 3 wote na wa 4 wote, wa 5 kliniki ianze.
Mwanzo wa mwezi wa 5 nitaongoza hiyo kliniki hapa, na ninaomba wale wenye changamoto wajitokeze, kwa sababu hilo ni eneo ambalo tunataka pia tumalize ili tuende na mambo mengine.